Habari za wakati huu mtazamaji wa Njaro TV. Bwana, leo tupo kwenye viwanja hivi vya Jamhuri jijini Dodoma Tanzania, ambapo Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja kuhamasisha masuala mazima ya Tulia Trust Marathon ambayo yatafanyika Mbeya kuanzia tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu wa 5 mwaka 2024. Amekuja kuhamasisha kwa wanamichezo kwenda kushiriki masuala mazima ya marathon ambayo yatafanyika kule Mbeya. Kwa hivyo tuende tumsikilize kwa machache ambayo atakwenda kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya uhamasishaji huu ambao umefanyika leo hapa.
Jamani, kwanza niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushirikiana pamoja siku ya leo, siku ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika maandalizi ya kwenda kukimbia mbio ambazo huwa tunakimbia kule Mbeya. Safari hii itakuwa tarehe 10 mbio za uwanjani kwa maana ya zile mbio fupi, lakini tarehe 11 mbio ndefu kama zangu mimi za 42 tunakimbia Jumamosi tarehe 11. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kujitokeza katika maandalizi haya, na kwa kweli katika wale wachache ambao tumeweza kukimbia pamoja, nimeona watu wamejipanga kwa kweli kuchukua medali. Sina hakika sana kama mikoa mingine itakuwa imejipanga kama Dodoma. Naona Dodoma mko vizuri. Kwa hiyo nawatakia heri, lakini kwa maana ya zile kilomita 42 nadhani zawadi itakuja kwangu. Kwa hiyo labda mshindi wa pili na watatu. Lakini nawatakia kila laheri na Watanzania wenzangu wote ambao wamejiandikisha kwa ajili ya mbio hizi, tunatarajia kuwaona huko. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari hii ndo atakuwa mgeni rasmi, amekubali kuja kushirikiana pamoja na sisi katika zoezi hilo la siku ya tarehe 11. Lakini wakati huo huo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa sana ya kutuhamasisha sisi sote kufanya mazoezi ili tuweze kuwa na afya bora kabisa, tuweze kujiletea maendeleo sisi wenyewe, lakini pia kuiletea nchi yetu maendeleo. Na hapa leo tumeona mfano mzuri kabisa wa mzee wetu wa miaka 91, na kwa kweli ana nguvu, na hisi akijiandikisha zile 42 mimi nitaahirisha. Kwa sababu leo kwenye kukimbia kuna mahali nilikuwa nataka kutembea kidogo, lakini kimuona amenizidi huko mbele nikawa naona aibu. Kwa hiyo mzee wangu nakushukuru sana, maana na wewe umenifanya nikimbie kwa nguvu sana leo. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana wadau wetu wote ambao wanatuunga mkono katika mbio hizi. Tumepata michango kutoka kwa taasisi mbalimbali, lakini taasisi kubwa kabisa ambayo udhamini wake ni mkubwa zaidi kwa mwaka huu ni Betika, na tunaamini wataendelea kushirikiana na sisi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana Betika kwa kuungana na sisi katika mbio hizi za Mbeya Tulia Marathon 2024. Tunawashukuru sana na naamini tutaendelea kushirikiana pamoja ili tuendelee kufanya yale mambo ambayo Tulia Trust imekusudia kuyafanya. Kwa miaka yote ambayo tumekuwa tukikimbia mbio hizi, tumekuwa tukikusanya fedha kwa sababu hizi ni mbio za hisani. Pamoja na kwamba zimekuwa endelevu, lakini ni mbio za hisani. Huwa tunakimbia kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya, na kwa kweli tumekuwa tukifanya kazi hiyo kwa uaminifu kabisa. Wale ambao ni wadau wetu wamekuwa wakiendelea kutupa michango kwa sababu wanajua tunaifikisha kwenye jamii kule inakotakiwa kwenda. Na mwaka huu tutaendelea na zoezi hilo, na siku ya Jumamosi tutafanya pia matukio, baadhi ya matukio ya kijamii, ili wale watu ambao wanakuja kukimbia mbio hizi wafahamu fedha zao huwa zinaenda wapi. Lakini ikiwa ni pamoja na wadau ambao wanashirikiana na sisi pamoja na Betika kwenda kuangalia mambo ambayo tunayafanya, ili yumkini huko baadaye basi waongeze udhamini uwe mkubwa zaidi. Na kwa namna ya kipekee kabisa, kwa sababu kama nilivyosema hapa hatuwezi wote kutambuana, lakini tumtambue mzee wetu wa miaka 91 ambaye ameungana na sisi, na kwa kweli ana nguvu sana, na naamini ni kati ya wale watu ambao watakuwa wanasafirishwa na Betika kuelekea Mbeya, mzee wetu. Kama sivyo basi na kama sivyo, kwa sababu yule mwakilishi wa Betika yuko hapa, naamini na yeye watamchukua. Lakini si mbaya, unajua huyu mzee kwa sababu anafanya mazoezi kila siku. Ni muhimu Betika wakamfanya huyu balozi wao ili kidogo mambo yake yawe vizuri kwa miaka inayofuata, ili kila anapokimbia hapa awe amevaa Betika. Sasa asiwe anavaa bure, awe anavaa wakati Betika mnafanya jambo, si ndio mzee wangu? Kila laheri bwana, ili uendelee kuhamasisha mazoezi.
Asante.
Na sisi kwa kweli kwa kazi nzuri unayoifanya tutamfikishia ujumbe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba alivyohamasisha mazoezi tangia uanze mwaka 2016 mpaka leo unaendelea kukimbia. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Nawakimbiza vijana, nawakimbiza kweli kweli.
Na kwa kweli leo umetukimbiza sana. Haya, na wewe sema neno kidogo.
Asante, nashukuru sana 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 sana.
Kwa wote walioshiriki, Mungu awabariki sana, pamoja na kiongozi wetu, Mungu awabariki sana. Mimi nakulaga ugali na sukari guru, nani anaweza?
Haya bwana, basi tutajitahidi, ngoja tukatafute sukari guru.
Ndio.
Sasa hapa tumepata ushahidi jamani, ugali na sukari guru na mambo mengine tena.
Na mambo mengine, kujitunza sana.
Ehe. Ehe.
Ujitunze sana na ufanye mazoezi kweli kweli.
Ehe.
Lakini wazee wenzangu wamekaa tu nyumbani kwao huko, hata hawachangamki.
Tukawahamasishe. Sawa, tutawahamasisha na hao wengine waje waungane na wewe, lakini na wewe uhamasishe wazee wenzako kama hivi ambavyo tumekuombea ubalozi wa Betika.
Ndio.
Naamini na wazee wengine watajitokeza kwa sababu Betika manake watafanya jambo hapa. Au Betika si mko hapa? Wako wapi Betika jamani? Betika mfanye jambo hapa. Mpeni wa Betika aseme kidogo jamani.
Habari za asubuhi jamani. Kwa majina naitwa Nurdini Rashid na ni kiongozi kutoka Betika, kampuni namba 1 ya kubashiri Tanzania. Sisi ni wadhamini katika Tulia Marathon na katika jambo hili tumehakikisha kwamba katika kila mkoa tunapata watu ambao wanashiriki ili kuenda katika marathon ambayo inafanyika Mbeya. Kwa kuangalia umati ambao ulifika hapa, kwa kweli umetuhamasisha sana. Nashukuru sana kwa jogging zote zilizokuwepo hapa. Nashukuru CFM Radio, tunashukuru na Dodoma FM Radio kwa kuitika uwito wa kufika hapa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa uitiko wenu. Kuhusu babu hapa wa miaka, Mzee Mashaka wa miaka 91, kwa kweli ametustajabisha sana.
91.
Na kwa kweli mimi ninaomba niseme jambo mzee, naenda kulifikisha hili jambo kwa MD na nataka uende Tulia ili ukamuoneshe mheshimiwa kwamba mimi naweza kukimbia zaidi ya hapa.
Zaidi ya hapo, ni kweli.
Kwa hiyo mimi ile jambo lako limefika.
Ndio.
Tukaa hapa tutaonana, wala usiwe na wasiwasi.
Inshallah. Asante.
Haya.
Kwa hivyo nimalizie baada ya kusikia maneno haya kutoka kwa mdhamini mkuu Betika, lakini pia mzee wetu Mashaka. Nitumie pia fursa hii kuwaomba sana Watanzania tuendelee kujiandikisha kwenye mbio hizi na pia mje kushiriki, kwa sababu ukisikia Tulia Trust imefanya jambo mahali, basi na wewe mchango wako unakuwa upo hapo, na utembee tu kifua mbele kwamba na mimi niliwahi kukimbia mbio hizi na kwa hivyo mchango wangu upo. Lakini pia nitumie fursa hii kuviomba sana vyombo vya habari viendelee kuzungumza habari hizi, kwa sababu sisi sote tunatamani jamii yetu iwe bora zaidi, hasa kwenye eneo la elimu, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni mkombozi wetu sisi sote. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana katika mazoezi haya, lakini pia vyombo vya habari mtusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi ili waendelee kujiandikisha na waje kushiriki pamoja na sisi kuweka hamasa juu ya kufanya mazoezi ili tuwe na afya, lakini pia kwa upande mwingine kuchangia kwenye miundombinu ya elimu na afya. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Njaro TV, hayo ni machache tu ambayo umeweza kumsikiliza Mheshimiwa Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amezungumza kuhusiana na masuala mazima ya ushiriki wa wanamichezo kwenye masuala mazima ya Tulia Trust Marathon yatakayofanyika kule jijini Mbeya. Mimi mpaka hapa sina la ziada zaidi tu ya kukushukuru ambaye umeendelea kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia, lakini nakushauri tu usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok, bila kusahau mtandao wetu pendwa wa YouTube. Hasa usisahau kusubscribe, kufollow, kulike, lakini pia bila kushare na washikaji zako ili na wao pia wafahamu kile ambacho kimefanyika hapa. Mimi ni Magozi langu jina na hii ni Njaro TV.